Mama, mimi kipindi nakuwa, mimi nilikuwa mpole sana, nilikuwa na michezo peke yangu.
Mm.
Yaani kwa wenzangu walikuwa wanacheza kwa sababu nilikuwa sipendi ukorofi, kwa hiyo nilikuwa nacheza sana peke yangu. Lakini kipindi nakuwa mimi mama alikuwa ni mwigizaji toka zamani. Kwa hiyo nilikuwa nikienda shule, michezo ya zamani ile ya kuigiza, watu walikuwa waamini kama watu wanaigiza. Kwa hiyo utafika shule, mama yako kapigwa busu na marehemu Kanumba. Na Kanumba, mama yako ameshikwa na Ray. Mimi ilikuwa inaniuma sana.
Mama yako ni nani kwanza, hebu niambie, labda atakuwa anajua.
Mama yangu anaitwa Rachel Mgoa, ndo jina lake halisi.
Ah, Rachel. La kuigiza?
Kuigiza anayo mengi, lakini ni Kaole toka zamani. Hivyo toka zamani akaja akapumzika kidogo na ni vitu vingine.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nikifika shule, mamako amebusiwa sio na Kanumba, mamako amebusiwa sio na Ray, mamako ameshikwa mkono, sio ameshikwa kiuno. Mimi ilikuwa inaniuma sana.
Ulikuwa darasa ngapi hapo?
Hapo niko darasa kama la 4, kama sio la 5. Kama sio la 5 au la 6, kitu kama hicho, lakini hapo katikati.
Mtoto wa kiume na mama ni
La 5 la 6. Sasa mimi ikawa inaniuma sana. Kwa hiyo nilivumilia ile muda mrefu sana, lakini sasa kuna siku nakumbuka ilitoka movie moja Revolution ilikuwa inaitwa Juali Njia ya Panda. Alafu kuna scene moja mama alikuwa yuko na Ray kama kitandani anafumaniwa, mama anatoka.
Mm.
Kwa hiyo ile vumbi ilienda sana.
Ilivuma.
Kwa hiyo nafika shule, mama yako kafumaniwa. I say. Kwa hiyo ndo kwa mara ya kwanza nakumbuka nilimkamataga jamaa mmoja, jina lake hata nimelisahau. Nilimpiga, nilimpiga, nilimpiga.
Vichwa kweli kweli.
Alafu sasa cha ajabu nilipoweza kumpiga yule jamaa, tukawa tumekaa hivi, aliyepigwa na aliyempiga mwenzake. Mimi nalia, yani pale mwalimu anakuja, nalia kana kwamba mimi ndo nimepigwa yani. Kwa sababu sasa nishampiga yule jamaa, afu alikuwa amechanika humu.